Kwa sasa wakazi wa Naivasha Kihoto wamebaki njia panda baada ya maji kusombwa. Wengi wao wamebaki bila makwao, huku ukiangalia makanisa zikiwa zimejazwa na maji. Kwa kawaida tumetembea moja kwa moja hadi eneo hilo, na sasa unaona kwamba hata barabara zimejazwa na maji. Wakazi wa eneo hilo wanaendelea kupatwa na shida, wanaomba serikali kama ingeingilia kati na kuanza kuwasaidia. Imewabidi waanze kuhamisha vitu zao na kutafuta makazi maeneo mengine kama vile Karakta alafu town kwenyewe. Wengi wao wanabeba vyombo vyao wakihama kutoka eneo hilo, na pia linachangia pakubwa kwa sababu ukiangalia haswa maji yamejaa kwenye choo, kwa vyumba ndani, na pia wanafunzi ambao wanafanya mtihani na kuishi katika eneo hilo, imekuwa nadra kwao kuendeleza maisha. Usiku na mchana imekuwa tatizo au imekuwa tatizo kuu katika eneo la Kihoto. Kwa sasa hivi hawana eneo lolote pa kukaa. Wameanza kusafirisha vitu zao kutoka kwa makwao kuelekea Naivasha town. Ukiangalia haswa ploti zote zimejazwa na maji. Wanaliomba serikali kama ingeingilia kati na kuanza kuwasaidia. Haswa ukiangalia kila mtu anajitahidi kwa itu na ufumbi ili kuhakikisha wamehama katika eneo hili. Siyo shule, siyo nyumbani, siyo kanisa, siyo maduka, hakuwezi kukalika. Na pia maji haya inaweza changia kipindupindu.